Habari za leo, naitwa Helen Shani, naishi USA, Marekani. Kwa kawaida baada ya shughuli zangu za kila siku, ninapenda kusikiliza Mkoi TV online. Mkoi TV ni TV ambayo ina matukio halisi, inatoa taarifa za matukio halisi ambayo yanatokea katika maisha kila siku ya Watanzania wenzetu, na matukio hayo yanatufundisha mambo mengi sana na pia yanatuleta karibu na Mungu kutokana na jinsi yalivyo. Na mimi binafsi yamenisaidia sana kujifunza mambo mengi katika maisha, mengine yanaonya, mengine yanaelimisha na kutia moyo. Wewe pia uwe unasikiliza Mkoi TV ili uweze kufaidika. Na usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe na taarifa zote muhimu kutoka Mkoi TV. Asante sana na karibu.
Mkoi TV.
Jina langu naitwa Immaculata Charles John. Nimezaliwa tarehe 12 Agosti mwaka 1987 mkoani Tabora. Nasoma shule ya msingi. Nasoma shule ya msingi primary. Kijiji fulani kinaitwa Itundu. Nikaja nikafaulu masomo yangu ya kidato cha kwanza hadi cha nne shule ya sekondari ya wasichana Tabora Girls. Kwanza mwaka huo nilianza kuumwa. Dawa zilianza miguuni mwangu kidogo kidogo, ndio kiganja cha mguu cha juu. Kazi iliendelea kidogo kidogo, huku nilikuwa napata homa kali na maumivu ya mgongo. Nilisoma hivyo hivyo kwa shida, nikamaliza kidato cha nne, nikafaulu kwa kidato cha tano na cha sita. Ya kidato cha tano na sita nimesoma hapo kwa shule ya sekondari Makongo. Hali yangu ikaendelea kuumwa sana, homa kali, maumivu ya mgongo na kiuno. Niendelea hivyo hivyo mpaka nimaliza kidato cha sita, nilikuwa natembelea fimbo. Nikafaulu kuingia chuo kikuu Mlimani. Kwa kwanza nikamaliza nikiwa na hali mbaya na kwenda mara moja moja, lakini nilikuwa nimeshika fimbo. Au muda mwingine wenzangu wananishika mkono, wananipitia tunakwenda shule. Mwaka wa pili nikazidiwa sana, nikaparalyze kuanzia kichwani hadi miguuni. Nikakaa nyumbani miezi 6. Bahati nzuri nikahangaika hangaika hivyo hospitalini na watu wa tiba mbadala, nikasimama. Naanza kushika tena fimbo kidogo kidogo kwenda shule. Nikafika mwaka wa mwisho wa pili, nilishindwa kabisa. Siku hiyo nilizidiwa sana, nilikuwa nafanya mitihani mpaka nikazimia darasani. Kichwa kilikuwa kinaniuma. Niliondoka nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani ilikuwa jioni. Nikaendelea kuumwa sana. Ila nilikuwa naishi na dada yangu. Dada yangu yule nilikuwa nikitoka shule ninamuelezea hali yangu kwa sababu mimi ni yatima, sina baba na mama. Nimekuwa nikiambiwa hivyo, ila nilikuwa na dada yangu ambaye naishi naye. Alikuwa na cheo kizuri, fanya kazi serikalini. Sasa yule dada yangu nilikuwa nikitoka shule namwambia najisikia kuumwa kali na mwili wangu unaishiwa nguvu, anasema hapana, hanielewi kabisa. Nitoka shule nakuta matoroli ya maji nasukuma, ndio nimetoka shule nina mitihani labda afu ninaumwa. Nikimwambia naumwa wala hanielewi kabisa. Asema je, alikuwa sio mtu wa kushinda nyumbani, anashinda kazini anarudi usiku. Kwa niendelea kuumwa sana, nikirudi nyumbani siku nyingine nashindwa kabisa kuinuka, ananipiga. Kwa muda mwingine nainuka hivyo nafanya kazi kujikaza, nikiwa naumwa nasoma hivyo hivyo. Sasa kwa sababu nilikuwa sijui ndugu zangu wengi wako wapi. Kwa hiyo nimekuwa nilikuwa mdogo, namfahamu yeye ndio kama ndugu yangu. Nimekaa pale kwake nikazidi nikawa nimeparalyze tena.
Nimekaa mwaka wa kwanza mwaka 2007 mwishoni, 2008 mwezi wa 6 aliondoka pale nyumbani, wiki nzima alikuwa haonekani. Akasema jana akitoka shule kwa kazini alikuta pale nyumbani jioni anachemsha chai. Ya kuoga alikuwa anataka kunipeleka. Sasa dada yako yuko wapi? Hatujui alipo. Alitoka. Kumbe alikuwa ameondoka, ameenda sehemu moja Mikocheni, amekaa huko, amepanga safari anahama pale nyumbani. Sikujua. Siku hiyo alikuwa tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2007 mwishoni, kama katikati. Saa 12 jioni atokea. Maana tulikuwa tumepanga nyumba zenye geti, kwa tunachukua upande mzima wa mbele huko nyumba mababa ya nyumba huko mbele sisi. Saa 12 amefika akanisemesha, akanipita, akaanza kufungasha vitu kidogo kidogo, anatoa nje, wengine anabeba anapeleka. Alipomaliza nikawa ametoa begi kubwa nje ameweka, akaniambia sasa bwana, mimi naondoka. Tatafuta pa kwenu. Kipindi hicho nilikuwa siwezi kabisa hata kujitikisa. Nikamwambia unakwenda wapi? Akaniambia mimi nasafiri kwenda Mwanza, huko ni kwangu. Kwa hapo utabaki peke yako, utajua pa kwenda, mimi naondoka. Kweli alinitoa kidogo kidogo akaniweka nje, na korido, akaniacha pale nje. Kufunga geti akaondoka, nilikuwa nimelala pale chini nje. Kipindi hicho nilikuwa paralyzed kabisa, weza kuinuka sina, weza kujiburuza sina. Nilikaa pale mpaka saa 3 usiku. Lakini baba mwenye nyumba bado hajaniona. Sasa fika saa 3 usiku nikajiburuza kwa nguvu hivyo hivyo mpaka nikatoka nje ya geti. Nikakaa pale hadi saa 5. Nikipiga kelele mtu ananisikia. Saa 5, saa 5, ilikuwa saa 6 kuna vibaka wakapita pale. Kwanza kunisikasika. Wakagundua kuja ni mgonjwa, wakaniambia unakuwaje huko hapa nje? Nikamwambia nime talika dadangu ila naishi ndani. Nikaenda kumwonyesha baba mwenye nyumba, akili kwamba mpangaji wangu kweli, na nilikuwa naishi na dada yake hapa, lakini dada yake amerudisha chumba jana, hakuniaga kama tumwache huyu. Kwa sasa akaniambia tukupeleke wapi? Una ndugu sehemu gani? Nikasema ndugu nao, lakini sina namba. Na huwa ninakwenda mara moja moja na dada yangu mwingine tu huko huko Mwenge, lakini sijawahi kufika nyumbani kwake, alikuwa anakuja hapa nyumbani. Na akaniambia taja majina ya rafiki zako, nikatafuta rafiki zangu wawili mapacha, nilikuwa nasoma nao. Wakaja wakaniambia lakini sisi baba ni mkali, kwa hali kama hatuwezi kukubali kupeleka nyumbani. Ila sisi tunakutafutia tu usafiri, tunakwenda kuacha sehemu fulani, bali tutakapokuacha nje. Basi yule mama akitokea ni msamaria mwema sana, anaweza kusaidia, ujieleze tu shida zako. Akanichukulia taxi. Kabla Kigamboni kwa mama mmoja pale, wakaniacha nje. Kwa saa 7 usiku tayari. Wasikia mngurumo wa gari, mama akafungua kama ameshaondoka. Mama akatoka, akaniuliza wewe nani? Wewe ni mweu? Nikamwambia hapana, sio mweu. Nisogelee tu nikuelezee. Nikamwelezea shida zangu pale, matatizo yangu. Nenda kumwamsha mamake. Akinitazama, naona na akili timamu ila ninaumwa. Mama alikuwa ni mganga wa kienyeji wa mambo ya tiba mbadala. Basi akasema kwa jinsi ulivyonielezea huu ni mtihani Mungu amenipa, itabidi nikuchukue. Lakini naomba tuende kituo cha polisi ukatoe maelezo tena. Unaweza ukanifia nyumbani kwangu nyumbani matatizo. Kubalia naye tukaenda kituo cha polisi Kigamboni tukajielezea. Kajielezea mama akubali kaa naishi nyumbani kwake. Kwa kwanza akanihudumia kama mwanae. Nogesa, nitafutia dawa. Wa pili, kwa tatu nikaanza kutembea tena. Nikawa nayumba yumba. Nikarudi shule tena. Rudi shule nikasoma kama mwezi mmoja nikashindwa. Walimu wakaniita, wakaniweka kikao, wakaniambiaje, tunajua unaumwa na una matatizo. Unapenda shule. Lakini kwa hali ulio nayo mbaya, utakuja kugongwa na gari, unaweza kufia njiani. Tunakuruhusu urudi nyumbani ukatulie. Ukipona mwaka wowote, siku yoyote tutakupokea. Wakanitengea nauli, nikarudi nyumbani. Yule mama. Rudi kwa yule mama naye nikakaa sana, akaniambiaje, Na ukaa kwangu sasa umeshapotea, nimesha kutibia. Una hali nzuri kidogo, watafuta ndugu zako. Nakumbuka nilikuwa na baba yangu mmoja Mbezi. Akatafuta mtu msikiti wa serikali mtaa, akanipeleka. Kwa yule baba akanikataa, akaniambia sikujui. Nafahamu sana na tunafanana. Kwa hiyo sio mwanao. Akasema hapana, amesahau, sio mimi. Basi nikasema kwa sababu ni baba yangu mdogo ndio ninayemfahamu. Kama kanikataa basi nikarudi na yule baba hadi nyumbani kwake tena. Tukakaa nikawa muda sana. Nilikuwa naumwa sasa hapo sina msaada wote tena. Yule mama basi mmoja akachanga changa hela pale ndio panga penzie. Nilipeleka hospitali. Peleka hospitali, Yesu mmoja kwa hapo. Mbezi kwa Msuguri, tumo vitu kubauti. Tukapimwa. Wapimwa tukaambiwa matatizo kwenye uti wa mgongo. Yo ndio nipelekea mimi. Pooze baadhi viungo. Kwa hiyo akasema kwa vipimo zaidi, tukapiga CT scan ya kichwa na mgongo. Tuone tatizo gani linalosababisha. Lakini kwa mwaka huo hela ilikuwa ngumu. Na kwa mazingira niliyokuwa nayo ilikuwa ni vigumu kuipata. Endelea kuumwa hivyo hivyo. Ndio baba nyumbani kwake. Chenge chenge tena hela. Niliporudi hospitali wakaniambia hizi pesa tunakupa dawa. Lakini unatakiwa utafuta pesa ya kutosha uende Muhimbili ukatibiwe. Ukishapima vile vipimo tuletee hapa tuendelee kupa matibabu. Sikufanikiwa kabisa. Matatizo liendelea kunisumbua tu. Kisha kwa mbali nikaanza kuacha kusikia. Yo alikuwa inaendelea nilikuwa nachanganyikiwa sana. Nikaanza kusikia kwa mbali sisikii vizuri. Lakini nikirudi hospitali wakiniangalia masikio wanasema masikio yako ni masafi hayana tatizo lolote. Na daktari mmoja bingwa akasema ni msongo wa mawazo ndio umezidisha, kwa hiyo kwa msongo wa mawazo unaweza nikapasuka mshipa wa fahamu. Niliendelea kuishi kwa shida, sio yule baba naye akaanza kunichukia. Mbona nilikuwa nayo. Siku moja nilikuwa nimekaa pale kwa yule mama. Akapita mtu ninayemfahamu, nikamwomba anisaidie kutafuta wale rafiki zangu. Bahati nzuri akampata mmoja akaja naye. Rafiki yangu alikuwa ameshaanza kujitegemea. Akanichukua moja kwa moja mpaka nyumbani kwake pale. Akanitelekeza. Aliponitelekeza nilihangaika sana. Mara leo kwa mchungaji, mara kesho kwa huyu. Kila mtu anaona ni mzigo. Basi mpaka kufika mwaka jana, rafiki yangu akasema mimi nakuchukua. Nakuja kupanga hapa. Akanileta hapa nyumbani. Tulikuwa na chumba chake huku. Nimekaa naye. Basi side hivyo hivyo. Maana mimi nimepata huduma zote. Unaona hapa nimekaa lakini siwezi kuinuka. Kuogeshwa. Labda kula tu ndo naweza. Kushika vitu ninayo kuanzia kushuka chini nimepoza. Na yeye akanitelekeza vile vile. Kwa nyumbani nimebaki, mama akachukua chumba. Nahisi mazingira magumu. Hapo aliponikuta nahisi hapo hapo. Nakaa hapo. Naogea hapo. Nafua hapo. Muda mwingi sili chakula sipati. Pata cha kubahatisha. Simu yangu hii nimeachiwa mtoto mdogo tu wa shule ya msingi hapo. Kwa kutokana na muda mrefu nimeshapoteza mahusiano na watu wote. Sina namba ya mtu mwingine tena ninayemfahamu. Hapa nyumbani nahisi mazingira magumu. Nadharaulika. Nanyanyasika sana. Navumilia sina jinsi. Nyumbani hapa kula kwangu kubahatisha. Hata kama wageni wamekuja hapa. Watazama, wale kutazama wengine wasema hivi ana akili. Lakini wapo waliosoma wana akili zao, wakinisogelea tukiongea anagundua nina akili timamu. Anaweza mtu akanisaidia labda shilingi 5,000. Nikanunua biskuti hata mabunda 10 ya 200. Kana kula boti moja asubuhi jioni. Nikaona amekaribia kuisha nakula moja moja. Yakiisha muda mwingine hata siku tatu nakosa kabisa. Lakini siku moja wananikatia ugali.
Ila hapa nilipo maji ya kunywa tu ya kubahatisha. Maji ni shilingi 300. Yaani mkanipa pale msaada, wacha nitoe nini nipate kidogo pesa.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi